Hivi haya mambo yanayofanyika yote yanafanyika kwenye saa ambayo Mungu anataka yafanyike. Na Mungu anapofanya kwenye saa ambayo yeye ameamua, maana yake hiyo saa ndo ambayo anaamini kuna utimilifu, hakutakuwa na kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
3:7-9 tutasoma pale. Biblia inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mstari wa 21, wa 21 mpaka 22. Neno Mungu linasema hivi: lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara. Misri wamekaa miaka 400 na point. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa wamekaa ule muda wote, wao walikuwa wanajua kabisa Mungu alikwisha kuwaahidi kwamba watakaa miaka 400, alafu baada ya hapo atatokea mkombozi atakayewatoa mikononi mwa Farao, alafu watarudi katika nchi yao ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa walipokuwa wanajua, na hata hivyo akazaliwa mkombozi ambaye ni nani? Ndio Musa. Musa akajifunza taratibu za Wamisri wote, akajifunza vitu vingi. Alipokuwa amejifunza, baada ya hapo Biblia inazungumza baada ya kuwa amekuwa amenyonyeshwa Uebrania zaidi. Biblia inazungumza kwamba Musa akatoka akaenda kuwaona ndugu zake, akawakuta ndugu wawili wanapigana. Walipokuwa wanapigana, Misri na Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawatetea mmoja, akamuua yule Misri, alafu baada ya hapo akamficha. Sasa kilichokuwa kinamsukuma Musa ni kwa sababu ya ukombozi wa kuwatoa ndugu zake, lakini haikuwa ndani ya nini? Ya saa, haikuwa ndani ya muda wa Bwana. Sasa ukisoma hapa Kutoka 3, Biblia inapozungumza ni process nzima ambayo Musa alikuwa amefanya. Ametoka Misri, amefukuzwa baada ya kufanya mauaji, ameenda huko jangwani, amekaa, amejifunza mambo mengi, amejifunza njia za jangwani, amejifunza nini afanye, amejifunza namna atakavyowaongoza wana wa Israeli. Mungu anamrudisha tena Misri, anamwonyesha maono, anampa maelekezo kwamba kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu si kana kwamba hajui uhitaji wako, si kana kwamba hajaona kilio chako. Mungu ameona mahitaji yako. Mungu ameona kwamba wewe kuna mambo ambayo unateseka, unapata shida, uko kwenye mateso, uko kwenye tabu, lakini sio majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikize kwa umakini. Musa alifanya vitu nje ya wakati. Alifanya nje ya wakati ambao Mungu amekusudia, muda mahususi ambao Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya kuja kuwapa ukombozi wana wa Israeli. Musa alifanya tofauti. Alipofanya tofauti, akajikuta anawakimbia maadui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akajikuta anakimbia, nisikilize kwa umakini, kwa sababu iko nje ya wakati. Akajikuta anawakimbia maadui kwa sababu hana ujasiri uliomthibitishia kwamba jambo hili unatakiwa ufanye sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ulipofika wasaa ambapo Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli wakilia, maana wamekuwa wakipata tabu, wamepata shida, na mkombozi ndio yule yule Musa aliyeandaliwa. Sasa baada ya hapa Mungu anamwambia Musa, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, lakini nataka sasa uende ukafanye nini? Ukawakomboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua mahitaji yetu. Mwambie jirani yako, Mungu anajua hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona. Na natamani ujue hapo, nimesoma hapo, natamani uelewe. Si kana kwamba Mungu haoni, anaona uhitaji wako, na Mungu yuko Pamoja na wewe. Usione kwamba Mungu amekuacha. No, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini hiyo hali ambayo unakutana nayo ni kwa sababu tu bado muda wa kuachiliwa, bado muda wa kutolewa, kwamba sasa hivi ndio saa unatakiwa utolewe hapo, utoke hapo uje hapa, kwa sababu Mungu amekusudia mahali fulani ufike, lakini hautafika pasipo kukutana na ugumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani kumuuliza, hivi unamuelewa Mungu alivyo? Hapa nikasema tukianza kununua maturubai mengine hatutajenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona maturubai mbona yapo yametufunika.
Amina.
Kwa hiyo tukawa tunafanya ibada, halafu baada ya hapo mvua inanyesha, Biblia unakuwa unahamisha mara huku mara unahamisha huku. Hatuwezi fanya nini? Kujenga. Sasa nataka nikwambie hivi, ili umuelewe Mungu lazima vitu vigumu vitokee kwenye maisha yako, halafu muone Mungu anafanya, halafu baada ya hapo ndio umuelewe Mungu kwamba hakika Mungu huwa anafanya. Tunapata uthibitisho wa kwamba Mungu yuko pamoja na sisi kwa sababu tumeona baadhi ya shuhuda ambazo Mungu amefanya ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nahubiri hapa nina ujasiri wa kuzisema siri hizi kwa sababu najua kwamba hakika Mungu anafanya. Hata kama kuna ugonjwa, hata kama kuna shida, hata kama kuna adha, sio kwamba Mungu anashindwa, ila Mungu ameacha ugumu uje ili tumuelewe, ili tumjue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wamezaliwa pale, wamekuwa na Yusufu amekufa, kiongozi wao amekufa. Biblia inasema alipokuja Farao asiyemjua nani? Yusufu, asiyemjua Yusufu aliyekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize kwa makini sana. Hawa watu wamezaliwa kama watoto wetu hao wanaozaliwa, ili wamuelewe Mungu, wamjue Mungu, kuna vitu ambavyo katika maisha yao vitapita kwao, alafu vitawafanya wao wamjue Mungu kwamba ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi hatuwezi kumuelewa Mungu kirahisi, lazima umuelewe.
Amen.
Ili umuelewe Mungu lazima ukutane na ugumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sika na sasa huo ugumu ambao utakutana nao na kuhakikishia, sio kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Mungu yuko karibu na wewe, anataka afanye vitu, isipokuwa jambo la msingi ni kumuelewa kwamba hakika Mungu yupo na Mungu ameachilia ugumu uwe sehemu ya kumjua na kumwelewa. Mungu aliachilia bahari ya Shamu, Mungu aliachilia ugumu huu kubeba matofali ya moto ili wakumbuke kwamba wanakwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati fulani unaweza kumsahau Bwana. Mungu ataachilia fimbo, ataachilia viboko ili ukumbuke kwamba yuko Mungu anayestahili kuabudiwa, anayestahili kusujudiwa, anayestahili kila kitu. Ataachilia hivyo. Wana wa Israeli wamekaa kule. Hivi fikiria kama wangekuwa wanaendelea kukaa kule, halafu wanaishi maisha ya raha, maisha ya kustarehe, wangekumbuka kwao? Wasingekumbuka na wala wasingemuomba Bwana kwamba Bwana uko wapi? Wewe uliahidi baba zetu kwamba tutakuja huku halafu tutarudi kwetu, uko wapi? Ni kwa sababu walibeba matofali ya moto, ni kwa sababu walikutana na ugumu. Kwa hiyo na wewe kuna muda mwingine kuna vitu vitakuja, lakini lengo lake ni kutaka kukuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ugumu upo ili kutuimarisha, ili kutufanya tuwe sawa sawa na vile Mungu anataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishia kama wewe utakuwa unaishi tambalale kwa Yesu, mbinguni huendi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwingine anielewi. Sasa tambalale kwa Yesu. Yaani wewe unaishi tu, unaishi tu, unaishi tu, unaishi tu. Yaani wewe bwana mradi leo umeamka, kesho umeenda, kesho. Ninakwambia kuja kumjua Mungu na kumwelewa Mungu alivyo itakuwa ngumu. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwako kutokwenda, kwa sababu utajifanyia unavyojua na unavyotaka. Lakini tunapoendelea kujifunza, magumu yanatokea, tunarudi mbele za Bwana na kumwambia Bwana, tunajua wewe upo, tunajua wewe ufanya, tunajua wewe utenda. Alafu baada ya hapo Mungu anasikia kilio chetu, anashuka katika saa yake, katika muda wake, katika wakati wake, Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tunarudi kumlilia Mungu, halafu Mungu si kana kwamba Mungu asikii. Inawezekana umeomba miaka 3, si ndio? Lakini bado sio muda. Mungu anataka wewe uendelee kupita kwenye ugumu, kwenye shida, kwenye varangati zote, ili moyo wako uimarike, uwe gumegume, umuelewe Mungu vizuri, kwa sababu kama Mungu angekutoa mapema, inawezekana kule ungeharibika kabisa. Bwana Yesu Asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akawaambia wana wa Israeli, hebu Kumbukumbu la Torati, tutarudi hapo, usitoke, kwa sababu kuna kitu ambacho natamani tujifunze, tuelewe saa ya Bwana ikoje, ukitembea katika saa ya Bwana. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 2 na mstari wa 3. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja. Yaani ninapozungumza hivi, najua naelewa kwamba Mungu huwa anataka kufundishe mtu. Yaani Mungu anaweza kukufundisha wewe kwa namna pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 3 Biblia inasema hivi. Hebu tuanzie mstari wa kwanza. Anasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukiizunguka milima Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wana wa Israeli ilivyokuwa, nisikilize. Yordani ilikuwa ili wafike mji wa Yordani walikuwa wanatembea siku hizi 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ili kusudi wafike kule, Mungu alikuwa anajua kabisa hawa watu hawajakomaa, hawa watu hawawezi kukabiliana, hawana jeshi. Ndio kwanza wametoka kwa utumwani, hawana jeshi. Akaanza kuwazungusha milima Seiri pale, wanazunguka mara mlima huu, walizunguka pale miaka sio 40. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wamezunguka, sasa huku wanazunguka, huku jeshi linaimarishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku utakuwa unazunguka hapo hapo unadua ugumu wenye ndio shida, yaani inaonekana hata kula shida, kuvaa shida, kufanya nini shida, ndugu wamekuacha, unaendelea kudua hapo hapo. Sio kwamba Mungu haoni, Mungu anaona, Mungu anakutazama, Mungu anaelewa kwamba wewe uko kwenye shida, na Mungu anasikia maombi yako ambayo kila siku unalia, lakini Mungu anakuzungusha hapo ili uimarike, ili uwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huji kuwa vizuri bila kuzunguka, bila kukutana na ugumu, ili ufikie viwango vya kuimarika kiroho, vya kumwelewa Mungu kwa viwango vingine, lazima ukutane na ugumu, alafu ugumu unakuimarisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana misemo ya kawaida tu wanasema ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu amesimama kwenye wokovu kiuthabiti, anasema habari za ufalme wa Mungu, ujue amekutana na mengi magumu, lakini hata hivyo akasema sikuachi wewe, maana wewe ndio ngao yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unakuta mtu yani anashindwa. Kwa nini anashindwa? Kwa sababu ni vile tu hajaimarika. Bwana Yesu asifiwe. Watu walioimarika huwa hawaogopi. Yaani haogopi cha mchawi, cha mganga, cha nani, yeye ananyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu anaogopa kulogwa hapa? Kuna mtu amelogwa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, hayupo. Lakini hatuwezi kuimarika bila magumu. Tunamuona Mungu. Jamani, wanasema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Sasa uliwahi kumuona wapi? Muulize, ulimuona wapi? Kwa sababu unaweza kusema nimemuona Bwana anapendeza, hauimbi kutoka ndani, haujawahi kukutana naye, haujawahi kumuona na kuponya, haujawahi kumuona na kubariki, haujawahi kumuona na kutetea kwenye shida yako. Unatakiwa uwe kwenye ugumu, uwe mvumilivu, alafu baada ya hapo umuone Bwana anafanya, ndipo useme nimemuona nani? Bwana.
Bwana.
Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima upitie. Mungu anakufundisha ili bado tena, wakati mwingine anakufundisha hivyo upitie kwenye ugumu, halafu baada ya hapo uanze kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kumtegemea yeye ndipo utakaposema nimemuona. Wewe sasa nimemuona wakati wala nimemuona. Umemuona lini? Wapi? Hilo lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba ujue jambo jingine. Ukienda na saa ambayo Bwana ameamua, hiyo saa kwako, hata kama uko kwenye ugumu. Naomba twende mstari wa 21 kutoka pale. Twende mstari wa 21. Kutoka ile 3, twende 21. Mungu mwenyewe ndiye anazungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani uko kwenye shida, yaani uko kwenye ugumu, yaani uko kwenye mambo mazito, lakini Mungu anasema kwenye muda ambao saa yako bado pajenga imefika, saa ikifika hakuna kupata shida. We madam utembee kwenye saa ambayo Mungu sasa hivi ndio majira yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ukitembea hapo utaona kitu hiki hapa. Niliposoma nikajifunza, nikaona au kumbe Kuna kitu kama hiki. 19 anasema, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa. Mapambano yatakuwepo ili kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutoka mahali ulipo kwenye shida, si kana kwamba utatoka bure bure tu, utatoka kwa nguvu, kwa sababu anasema nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu, nami nitauonyesha mkono wangu na kupiga Misri kwa ajabu zangu nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Yaani hautatoka kirahisi, utatoka kwa shughuli, utatoka kwa tabu, utatoka kwa kujikunja, yaani kutoka itakuwa kazi, lakini Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe. Yeye ndio atakayeshughulika. Wewe usijipiganie, mwambie Bwana akupiganie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Alafu anazungumza mstari wa 21 anasema, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitembea katika saa ambayo Mungu amekuamulia, atakupa kufadhiliwa. Pamoja na kwamba ulipoteza kila kitu, Mungu atakupa kufadhiliwa, atakupa watu watakaofanya kukurejesha wewe kurudi mahali pako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya mambo yapo. Haleluya, haleluya. Yapo. Yaani sio kwamba inashika, wewe utakuwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tusome kwa makini hapa. Anasema nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Sasa wale wale waliokuwa wanakushurutisha, wale wale ambao walikuwa wanafanya mabaya juu yako, wale wale waliokuwa wananena vibaya, wale wale waliokutema mate, wale wale waliokutenga, Mungu atawafanya kukufadhili. Wamisri wakawafadhili wana wa Israeli kwa sababu muda wa kuondoka umefika. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kuondoka ukifika, aliyekuwa adui yako Mungu atamgeuza atakuwa mwema kwako.
Amen, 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 amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuelewa Mungu tu kwamba Bwana, mateso haya mimi naona unayaona.
Amen.
Najua Mungu unayaona, lakini ni wakati gani ulioamuliwa na wenyewe. Alafu baada ya hapo wewe rudi kumuuliza Mungu, hivi Mungu, nani sasa umemwamuru kwa ajili yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nani aliyeamuliwa kwa ajili yangu hapa? Mungu amemwandaa mtu kwa ajili yako ili uende sawasawa, ufike mahali ambapo yeye alikusudia ufike. Pamoja na kwamba ulikuwa kwenye kipindi kigumu kabisa, yaani watu hawakuelewi, watu wamekutenga, watu wamekuacha, lakini muda wa Bwana ukifika anabadilisha wale wale. Ndio maana nawaambia hivi, jamani, msiwachukie maadui. Wale wale ndio wameamuliwa wawe maadui, halafu wale wale ndio wataamuliwa kuwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hebu naomba tusome mstari mzuri. Anasema nami nitawapa watu kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Yaani sikiliza, wana wa Israeli walikuwa utumwani. Kwa hiyo kimsingi aliye utumwani akiondoka inabidi aondoke na shangazi kaja, lakini siku ya kuondoka kwako wewe hautaondoka hivyo, kwa sababu Bwana ndio amesema hautaondoka kitupu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa watu, alafu wale watu hawatakufanya usiondoke na shangazi kaja, alafu uondoke na prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mmenielewa namaanisha nini hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la msingi ambalo wewe unatakiwa kujua, jua kwamba Mungu anayaona mateso haya. Alafu Mungu anasikia kilio changu. Halafu yuko pamoja na mimi. Lakini pamoja na kwamba nipo kwenye ugumu huu, bado Mungu ananiimarisha. Ili saa ya kuondoka ikifika, niondoke nikiwa na uelewa, niwe naijua njia ninayoiendea. Halafu baada ya hapo Mungu hataniacha hivi hivi, atafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Anasema hivi, mtafadhiliwa, hamtakwenda kitupu. Sasa anaposema hamtakwenda kitupu, mstari wa 22 anawaambia hivi. Sasa na wewe unaelewa haya maneno ni maneno ya kiunabii. Yaani mimi mwenyewe hapa niko natoa unabii kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Anasema mstari wa 22 anasema hamtaondoka kitupu. Mstari wa 22 anasema lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani yake na kwa huyo akaae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hivi, muda ukifika wenyewe wa kuondoka, kila mtu utaenda kumwambia Bwana, my friend, I need this and this and this and this. Kimeshatoka, kimekuja kwa ajili yako, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa?
Amina.
Kwa hiyo muda ukifika, saa ikifika, waliokuwa kinyume chako watakuwa watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu hao hao ndio Mungu anawabadilisha wawe msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanasemaga wenzetu vice versa is true. Kinyume chake ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vice versa is true. Kinyume chake ni kweli. Kwa hiyo Mungu atakachokifanya kwenye muda, yaani wewe issue ni muda tu. Ukishafika muda, Mungu atakuandalia na mtu, atakuandalia na watu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wale watu watakapoandaliwa, sasa jambo la msingi wapendwa, kama muda umefika, mwambie Mungu, nipeleke kwa mtu mahususi ambaye ameandaliwa kwa ajili yangu, kunivusha, kuniondoa hapa na kunipeleka pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hivi jamani, mnanielewa? Hilo pia unapoandika ombi, yani maana yake mimi huwa nasemaga unapojifunza neno la Mungu pale pale mwishoni unafanya tathmini kwamba nimejifunza ombi Mungu kwenye. Sasa hilo ni ombi ambalo wewe utakujifunze kwamba ninapojifunza mwishoni naandika ombi. Kwa hiyo ukifika nyumbani kwako unaanza kufanya maombi kwamba Mungu, majira yamefika ndio, lakini je, huu ndio muda ambao Mungu majira yamefika kuondoka sawa, umenibadilishia ni sawa, lakini nani umemwandaa kwa ajili ya hii safari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautasafiri peke yako, kuna watu wameandaliwa kwa ajili yako. Huwezi kwenda, hata mimi siwezi kwenda, huduma hii siwezi kufanya peke yangu, kuna watu wameandaliwa. Na nilikwambia nikasema watu walioandaliwa ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wa kwanza ni wewe, alafu baadaye wako watu wengine wa mataifa huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Ila jambo la msingi ni wewe kuomba.
Amina.
Hapo nakufundisha kuomba. Kwa hiyo utafadhiliwa. Mungu amekuandalia watu. Sio kwamba mateso hayo hayaoni, sio kwamba kilio chako Mungu asikii, anasikia, lakini sio muda wake. Ukifika muda atakutoa hapo. Anapokutoa hapo anakupa watu wa kukupushi mbele. Hebu fungua kitabu cha Ayubu. Utajifunza kitu fulani. Ayubu 42 mstari wa 7. Ayubu 42:7. Niko akasema njoo kuna kazi ya umeme hapa. Ikatosha nauli tu ya kujia kurudi nyumbani kwetu. Hapo nipo Katavi huko Sumbawanga, nauli yenyewe sijui ni shilingi ngapi. Nikasema nauli imepatikana, ngoja nikauze na samaki. Nikaenda kula roshi kwa sababu nilienda tofauti na vile nilivyokuwa nimezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachokufundisha ni nini? Nataka uelewe. Kuna muda yani watu wenye, yani wewe unatembea hivi unaona kama vile watu wananisota vidole hivi. Yani kama vile wananisema, hata hawakusemi wewe unaweza kuona kama wananisema hivi au ikoje. Mimi nilikuwa nakaa kule mpaka watu wa kule wakasemaje? Wakasema hivi, huyu jamaa, hawa watu wa kule ufahamu wao una viwango vya juu sana. Anakuwaje anakaa polini? Nimekaa polini. Kama wewe kufika Katavi unasema inaitwa Isula Milomo. Yaani huko ni tutege tule. Sasa wewe nimekaa huko, alafu naachwa huna hata mia huko polini. Alafu mtu ambaye alikuwa anafanya biashara, yani kushika mamilioni ya pesa ilikuwa ni rahisi. Alafu ndio umeshuka sasa huko hivi. Yaani umekaa pale umechoka. Alafu watu wote hata ndugu wenyewe ndio kwanza, nini huyo? Nikikwambia hivi unaweza kusema ikoje, lakini nikajitia nguvu, tia nguvu, tia nguvu, karudi. Nimerudi, huyu mke wangu huyu anatafuta chakula, anafanya kazi, mimi natafuta kazi sipati. Mpaka muda nikaa miezi mitano nalishwa na mke wangu ndani, nalishwa, yani nalishwa, unaelewa? Unatafuta kazi za umeme, mimi ni fundi umeme, unatafuta kazi ya umeme, alafu fundi ambaye alikuunganisha jana uliongea naye sema bwana, kesho kuna kijiji fulani tunapata tukafanya kazi. Unapiga simu asubuhi, the number you are calling is not available, please try again later. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kesho tena unaongea naye, please try again later, hapatikani. Haya, unakuja unaongea na fundi, ungesema bwana, kazi zipo, nitakuita. Unakutana naye yuko na vifaa, ametoka kufanya kazi, hakuiti, anakwambia kazi yenyewe kalikuwa kadogo, kumbe wewe yako kadogo unaona kakubwa. Sasa wewe jiulize inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mama akawa ndani ananilisha, lakini Mungu anataka nifundishe nijue kwamba nitakapokuwa nimekuja kwenye huduma ya Iguachanya nisichanganyikiwe.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nituliage, niwe mtulivu. Alinifundisha kuwa mtulivu, nikanyoshwa, nikapruniwa ganga, maana ilikuwa hela kwangu ni matatizo. Yaani mimi ukiniambia kutafuta hela silali, yaani nichanganya. Lakini Mungu akaamua kunifunza. Sasa muda ule, saa ilipofika, nikatoka, nimekuja kwenye huduma na vitu vinaendelea. Ndio nakwambia kwamba ugumu utaupitia, ila wewe utakuwa kuwa mvumilivu. Unatakiwa kujua majira ambayo Bwana kwanza Ndio kije mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya wa wokovu ni baada ya Yesu kutoka msalabani, anakuja, alafu ndio tunaanza mwanzo mpya. Ndio maana ya Jumapili, Mei Mosi, yani siku ya kwanza ya juma, maana yake mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Yesu kufa, anapofufuka tunaanza mwanzo mpya. Kwa hiyo na sisi tunapokutana na ugumu, tunapomaliza ugumu, tunaanza mwanzo mpya, tunaendelea. Kwa hiyo we sasa unapomaliza uzuri, ujue kuna mwanzo mpya wa ugumu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo utatoka kwenye ugumu, unamaliza, ndio ulikuwa mwanzo wake. Sasa ili kusudi ufike ng'ambo ya pili, lazima uanze na mwanzo mwingine mpya. Ugumu utakuja tena. Utakapokuja na kuandalia ng'ambo nyingine ya pili, mwanzo mwingine mpya. Kwa hiyo kila mwanzo una mwanzo, kila mwanzo una mwanzo, mwanzo una mwanzo, mwanzo una mwanzo, ugumu una mwanzo wake. Alafu tena unatoka tena unasogea tena ugumu tena unakuwa mwanzo. Kwa hiyo wewe unaona tu unapokutana na ugumu, jua kuna mwanzo mwingine mzuri mpya. Kwa hiyo utakapokuwa unaendelea, siku unasema Bwana, naomba nipe ugumu mwingine ili niwe na mwanzo mpya mwingine. Haleluya, haleluya. Sicheke sasa, ndio hivyo hivyo. Ukatae ukubali, itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ugumu uwepo. Alafu jamani, si kuna mlima alafu kuna mteremko. Kwa hiyo lazima kutakuwa na mlima tu. Anasema milima hii ng'oka ukatupwe bahari. Ugumu huu ng'oka tupwe bahari, sawa, lakini kama muda haujafika halitang'oka. Utaendelea kukukamua, itakunyosha mpaka unanyoka unakuwa hivi. Alafu unaendelea unasema Bwana, tuone je, Bwana utaendelea kusema Bwana yu pamoja nami? Anasema maana nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani. Sasa anapowaambia hivyo, walikuwa kwenye ugumu, kusoma kwenye ile Yeremia pale, walikuwa kwenye ugumu, kwenye shida, wamefungwa gerezani, alafu wako kwenye umateka, alafu anasema nayajua mawazo nayowazia, pamoja na ugumu huo najua mawazo nayowawazia. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kuwaokoa, ili kuwatoa kwenye. Sasa lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ugumu upo, wewe jambo la msingi ni kuvumilia. Hebu naomba tumalize na kitabu kile cha Yakobo 1:12. Astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa, yani akishakubaliwa kupata mtihani, akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao. Sasa taji ya uzima, uzima wa milele na uzima duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kuvumilia magumu yote, iko taji. Majaribu yote, mitihani yote, iko taji imeandaliwa. Lakini hii taji wataipokea wavumilivu, wanaoweza kujua kwamba sasa hivi niko kwenye ugumu, naendelea pale, naendelea, nitakapomaliza hili nakuja hili. Lakini hata hivyo wewe ni kujua tu, lakini nimezungumza mambo ya msingi. Jambo la kwanza, jua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na sio kwamba haoni mapito unayopitia, anayaona. Lakini pia Mungu anataka uimarike pale. Anapotaka kuimarisha, ameachilia hayo. Lakini pia Mungu utakapokuwa unamaliza kipindi hicho, saa imefika ya Bwana, Mungu atakupa watu wa kuongoza. Inawezekana utakuwa unaruka tu. Hebu naomba tusome Isaya kwanza. Isaya, kuna neno linakuja hapa zuri. Wataruka kama ndama, yani kama ndama wataruka. Ni Isaya ngapi? Ngoja nikufungulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Watapata nguvu mpya, alafu wataruka. Isaya 40 mstari wa 29. Anasema hiyo nguvu ni uwezesho. Yaani hiyo nguvu itakufanya wewe, muda umeshafika, saa imefika. Tunasema hivi, utakuwa hautembei ila unapaa paa ta ta ta. Wanakuta huyu mtu imekuwaje? Mbona yuko ng'ambo ya pili? Anayo nguvu, alafu saa yake imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atapaa kama tai.
Amen, amen.
Utakuwa yani badala ya kutembea au badala ya kutambaa unasimama, unaanza kutembea. Unapoanza kutembea unajikuta ghafla unapaa, unapaishwa juu. Kama ni mafanikio, Mungu atakuinua cha, unaanza kutembea juu hivi, unaanza kutembea juu kwa sababu muda ndio umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la msingi wapendwa, uvumilivu. Lakini jambo la pili, kujua kwamba si kwamba Mungu haoni, Mungu anaona, yuko pamoja na wewe. Lolote, yani niwaambie, Biblia inazungumza katika Mathayo, anasema tazama, nimekupa mamlaka ya kufunga na wewe hujafunga tu.
Fungua.
Funga lolote unaloona kwamba hili linanipa shida, linaniondolea amani yangu, mwambie Mungu, naomba shughulika nalo hili. Mungu hawezi kuacha akashughulika nalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru. Naomba tusimame. Naomba tusimame, mwambie Mungu akusaidie. Inawezekana kuna